Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, idadi ya vifo kutokana na moto wa nyika ulioteketeza mji wa Los Angeles nchini Marekani imeongezeka na kufikia 24 huku upepo mkali ukitarajiwa. Mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi ameachiwa huru baada ya kutekwa na watu wenye silaha jijini Nairobi nchini Kenya.
Alipambana nao sana sana wakifika mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, aweze kugonga teke sehemu za gari, kuwapatia hofu watu wale, na waliweza kumfungulia na kumwacha.
Na mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe anasema hawezi kuondoka katika uongozi wa chama hicho kabla ya kutimiza ndoto alizonazo.
Siwezi kukimbia kuondoka wakati hatujakamilisha ndoto yetu. Kiongozi mwandamizi anayeongoza kuitafuta ndoto. Siwezi nikawacha wenzangu kwenye mapambano nikakimbia eti kwa sababu nimekaa miaka 20.
Tutaziangazia taarifa hizi kwa kina ndani ya dakika 3 zijazo baada ya mwenzangu Nasteha Muhamed kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Nasteha, heri ya mwaka mpya na karibu.
Heri za mwaka mpya Skola pia na asante. Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mazungumzo yanayoendelea kusitisha vita huko Gaza na kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Bwana Biden pia amesisitiza umuhimu wa kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu. Wito huu ni sehemu ya jaribio la mwisho la Rais Biden kufikia makubaliano siku chache kabla ya Rais mteule Donald Trump kumrithi, na ambaye kwa sasa mjumbe wake wa Mashariki ya Kati alikutana na Waziri Netanyahu siku ya Jumamosi. Trump awali alisema mambo yatakuwa mabaya iwapo mateka hawatoachiliwa kabla ya yeye kuchukua uongozi. Katika mahojiano na televisheni ya Fox jana Jumapili, makamu wa rais mteule alielezea matumaini yake kwamba mpango wa kuachiwa kwa mateka utafikiwa hivi karibuni.
If you talk to world leaders, it's very clear
Ukizungumza na viongozi wa dunia ni wazi kwamba Rais Trump amekuwa akiitishia Hamas na kuweka wazi kuwa mambo yatakuwa mabaya zaidi, na ndio hatua iliyopigwa ya uwezekano wa baadhi ya mateka kuachiliwa. Tuna matumaini kwamba kutakuwa na makubaliano ya mwisho kwa utawala wa Biden, labda katika siku ya mwisho ya utawala wake. Lakini bila hatua ya kufikiwa kwa mpango huu, itakuwa inafanywa hivyo kwa sababu watu wanaogopa kwamba kutakuwa na matokeo mabaya kwa Hamas.
that there are going to be consequences for Hamas.
Wizara ya afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas inasema watu 28 waliuawa katika mashambulizi ya Israel katika muda wa saa 24 zilizopita. Rais wa Ukraine Zelensky amejitolea kuwarejesha wanajeshi wa Korea Kaskazini waliotekwa ikiwa wanaweza kubadilishwa na wafungwa wa kivita wa Ukraine nchini Urusi. Alisema njia nyingine mbadala ni kuwaruhusu wanaume hao kusalia Ukraine ikiwa watachagua kuelezea ukweli kuhusu vita. Wazima moto wa Marekani wanajiandaa kwa siku kadhaa za upepo mkali ambao unatishia kusababisha uharibifu zaidi katika kaunti nzima ya Los Angeles. Baada ya siku 6 bado kuna moto unaowaka huku ikiwa ni vigumu kudhibiti. Hatua za dharura zimeanzishwa ili kuwasaidia waathiriwa wa moto huo na kuwalinda dhidi ya walaghai na upandishaji wa bei. Watu kadhaa wamekamatwa kwa uporaji katika maeneo yaliyohamwa, akiwemo mwanamume aliyevalia kama wafanyikazi wa zimamoto. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Malibu, mkuu wa kaunti ya LA Robert Luna amesema tabia kama hiyo haitavumiliwa.
Regarding any illegal activity that may be occurring in these areas, don't do it.
Kuhusu shughuli zozote haramu ambazo labda zinatokea katika maeneo haya, naona usifanye hivyo. Ukweli kwamba mtu yote anachukua fursa ya kumwibia mtu ambaye tayari amepoteza mali, iwe ni wizi, uporaji ama uhalifu mwingine wowote, iwe ni kashfa ya aina fulani ambayo inakusudia kupata pesa kutoka kwa watu ambao tayari wameghafilika.
The fact that anyone takes advantage of anybody who's been victimized already, whether it is burglary, looting, or any other crime, whether it's a scam of some kind that you're conjuring up to make money off of poor people that have been involved in this.
Iran inasema mmoja wa raia wake aliyekamatwa chini ya kibali cha Marekani nchini Italia amerejea nyumbani. Haya yanajiri siku chache baada ya mwandishi wa habari wa Italia aliyeshikiliwa nchini Iran kuachiwa huru. Tehran inakanusha uhusiano wowote kati ya kuachiwa kwa watu hao wawili. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za dunia huo umesomwa kwako na mwenzangu Nasteha Muhamed akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja, ni Voice of Busoga na redio Lira. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, redio Muungano Beni. Tanzania ni redio One Dar es Salaam, Nuru FM Iringa na Bude FM Morogoro. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja Moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, msikilizaji, rambaza tuandika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Idadi ya watu ambao wamefariki katika moto wa nyika ulioteketeza mji wa Los Angeles imeongezeka hadi 24, ingawa juhudi za kudhibiti moto huo sasa zinaonekana. Upepo mkali umeendelea kulirudisha nyuma zoezi hilo, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema unatarajiwa kuongezeka zaidi. David Nkya ana maelezo kwa kina.
Hatua za dharura zimeanzishwa ili kuwasaidia walioathiriwa na moto huo sambamba na kuwalinda dhidi ya walaghai mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu wanaopandisha bei za bidhaa. Watu kadhaa wamekamatwa kwa tuhuma za uporaji katika maeneo ambayo watu wamehamishwa, ikiwa ni pamoja na mtu aliyevaa kama mhudumu wa zimamoto. Mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles, Christine Crowell, ametoa ujumbe huu katika mkutano na wanahabari.
This wind event is approaching us.
Tukio hili la upepo linatukaribia na linaathiri sana juhudi zetu za kuuzima moto huu mkubwa. Nataka niwahakikishie kwamba idara yetu sambamba na washirika wetu wote kutoka maeneo mbalimbali tutafanya kila linalowezekana katika kuudhibiti moto huu ambao umesababisha uharibifu mkubwa. Tupo tayari.
State and outside of the state. We are ready.
Watabiri wa hali ya hewa huko California wameonya kwamba upepo mkali uliochochea moto huo unatarajiwa kushika kasi zaidi tena wiki hii na huenda ukatatiza pakubwa zoezi la uzimaji. Maafisa wametoa maagizo ya mara kwa mara kwa waendesha ndege zisizo na rubani kutoruka karibu na maeneo ya moto, huku moja ya ndege hizo ikiwa imeanguka na kuteketezwa kwa moto. Kufikia sasa kuna wazima moto 14,000 katika eneo la kusini mwa California wakisaidiwa na ndege 84 sambamba na vyombo vingine vya kuzima moto zaidi ya 1300.
Ni taarifa yake David Nkya. Mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi ameachiwa huru baada ya jaribio la kutekwa nyara na watu watatu wenye silaha jijini Nairobi nchini Kenya. Kutekwa kwake kulianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Jumapili jioni baada ya taarifa iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International nchini Kenya, kabla yeye mwenyewe kuchapisha kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba yuko salama na leo Jumatatu atazungumza juu ya kutekwa kwake. Lakini kwa sasa hali yake ikoje na alitekwa kwenye mazingira gani? Nimezungumza na Roland Ebole kutoka Amnesty International nchini Kenya.
Tulipata taarifa hizi kutoka kwa mumewe Maria ambaye aliweza kupigiwa na Maria ambapo alikuwa anatoka kutengeneza nywele katika Chaka Road, Nairobi. Ameweza kukamatwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki. Wakati alimjulisha mumewe, mumewe aliweza kutujulisha na tukaweza kufika mahali hapo mara moja. Tulipofika pale, tulipata kwamba dereva yule ambaye alikuwa na mgoja wa Uber kumpeleka nyumbani alikuwa pale, na walinzi waliweza kusema kwamba Maria aliweza kuchukuliwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki na kuwekwa kwa gari ya aina ya walidescribe kama Noah, na waliweza kumshurutisha.
Pengine wamefahamika wanaume hao watatu kama ulivyowaelezea na anavyosema ni akina nani hasa?
Hawajafahamika. Kile ambacho Maria ameweza kutuelezea ni kwamba aliweza kwa mazungumzo yao kubaini kivyake kwamba watatu wale walikuwa ni Watanzania, lakini mmoja alikuwa Mkenya.
Waliwatambua vipi kwamba hawa ni raia wa Kenya na huyu ni Mtanzania?
Vile ambavyo tulizungumza na Maria baada ya kupatikana kwake, kwa sababu tulienda nyumbani kwake, kwamba kuna Kiswahili cha Kenya, unajua kuna Kiswahili cha Tanzania.
Roland, umesema walikuwa wakimshurutisha, pengine walikuwa wakimwambia maneno gani hasa?
Alisema kwamba walikuwa wanamshurutisha akimwambia kwamba vile ambavyo anavyoweka maneno mitandaoni, matamshi yake, lakini kwa safari yote mara nyingi ilikuwa ni yao kupigana ama Maria kujaribu kujiokoa. Kwa hivyo hakuwa na mazungumzo mengi.
Pengine sasa, Roland Ebole, umezungumza hapa kwamba mmeonana naye na akawaelezea tukio hilo lilivyo, japo amesema leo yeye mwenyewe pia atazungumza. Yupo katika hali gani kwa namna ambavyo mmekuwa mkizungumza naye, na kumekuwa na taarifa kwamba amepelekwa katika taifa lake la Tanzania, wengine wanasema yupo nchini Kenya. Tusaidie pia katika hilo.
Tumeweza kuonana naye nyumbani, alikuwa kwa hali ambayo alikuwa bado anauoga, mikono yake ilikuwa inaonyesha alama ya pingu, anazungumza akiwa na uoga tele.
Ameweza kuwaeleza nini hasa kilichosababisha watu wale wakaweza kumwachia?
Anasema kwamba alipambana nao sana sana wakifika mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, aweze kupiga ama kugonga teke sehemu za gari wa Patia hofu watu wale, na waliweza kumfungulia na kumwacha.
Roland Bole kutoka Amnesty International nchini Kenya. Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe amewashangaza wanaomuonea huruma na kumtaka aondoke madarakani kwa sababu tayari ametimiza mambo mengi. Mbowe ambaye pia anatetea nafasi yake ya uwenyekiti ameongeza kwamba ana ndoto anayotaka kutimiza kabla hajaondoka madarakani. Amesema hayo katika mahojiano maalum aliyofanya na mwandishi wa BBC Sammy Awami, ambaye alianza kwa kumuuliza kwa nini haoni sasa ni muda wa kuondoka madarakani baada ya yale yanayotajwa kwamba mafanikio ya chama hicho chini ya uongozi wake wa miongo miwili.
Siwezi kukimbia kuondoka wakati hatujakamilisha ndoto yetu. Tuna ndoto. Binadamu tunafanya kazi kwa malengo na malengo ni ndoto.
Lakini kama ulivyosema, hii ndoto haitimizwi na wewe tu kuwa mwenyekiti. Kuna wengine wengi ndani ya chama ambao wangeweza.
Sahihi. Lakini kiongozi mwandamizi anayeongoza kuitafuta ndoto, huwezi kukimbia katikati ya vita. Hii ni sawasawa na vita. Siwezi nikawacha wenzangu kwenye mapambano nikakimbia eti kwa sababu nimekaa miaka 20. Usinipime kwa miaka yangu 20, pima kwa kazi ninayoifanya, niliyoifanya, nayoifanya leo. Uniambie pengine Mwenyekiti Mbowe umeshindwa kufanya kazi hii, kwa hiyo pengine sasa uondoke. Mimi sidhani kama nimeshindwa kufanya kazi. Mimi sio peke yangu nimekaa miaka 20. Hata huyu mgombea mwenzangu Mheshimiwa Lissu amekaa kamati kuu miaka 20.
Wale ambao wanaamini muda wako umefika, wengi wanaamini sio kwamba haufai, sio kwamba hujafanya chochote. Wanasema kwamba haikuwa sasa ndio wakati mwafaka kwa wewe kusema imetosha, niachie damu mpya.
Hao wenye huruma sana kwamba mimi nimefanya mambo makubwa na wangetamani nipumzike, hiyo huruma inatoka wapi? Moja. Lakini la pili, si kweli kwamba kila damu changa ina uwezo bora kuliko damu ya zamani. Wana mageuzi katika taifa hili ni watu wachache, wachache sana.
Huamini kwamba ndani ya Chadema kuna mtu au wapo watu wenye uwezo wa kustahimili maumivu na kashikashi kama wewe?
Wapo, na uwepo wao ndio sababu hata siku moja mimi sijawahi kukataa mtu kugombea. Yule ambaye anajiamini, ana uwezo, ana nafasi nzuri, kuna mifumo ya kiuchaguzi ndani ya chama, akaribie. Ndio sababu tunakwenda miaka 5 tunafanya uchaguzi. Yeyote ambaye anataka kushiriki ashiriki.
Hofu yako kubwa ni ipi hasa? Kwamba ikiwa ukasema mimi sistahili, kwa sababu una haki kweli ya kuendelea kugombea, katiba inakuruhusu na vitu kama hivyo,
Mimi nawashangaa, mimi sijionee huruma, ninaamini nina nguvu na najiamini nina uwezo.
na unaamini kwamba ukishuka leo ukaachana na chama kitaendelea vizuri.
Sasa hilo ni jambo jingine. Mimi sio mpiga ramli. Siwezi kuwa mpiga ramli nikapiga ramli kwamba nikishuka chama kitaendelea vizuri. Ila ni wajibu wangu kwa kadri Mungu ameniwezesha uwezo wa kusimama na kusimamia, nitasimamia. Hatimaye nitaondoka, whether nataka ama sitaki.
Mwenyekiti wa Chadema nchini Tanzania Freeman Mbowe. Na kwa kina unaweza ukafuatilia mahojiano hayo kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tayari yamewekwa hapo, na YouTube ni BBC Swahili. Twende viwanjani na Omar Mkambara.
Asante sana Skola, na nianzie barani Afrika ambako wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali baada ya sare ya goli 1-1 na Bravos ya huko Angola. Goli la dakika 69 la mshambuliaji Leonel Ateba liwahakikishia Simba kuweza kucheza hatua ya robo fainali.
Mbona tabasamu?
Si furaha tu.
Furahi na upande wa pili ndugu yangu.
Aha. Na Simba wamebakiwa na mchezo mmoja ambao watacheza na Constantine ambao watacheza tarehe 19 mwezi huu wa Januari, ambako Simba watakuwa wanajihakikishia nafasi ya kuweza kucheza kama watakuwa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, lakini tayari wamekwisha kwenda kwenye robo finali. Na baada ya matokeo hayo, mechi zingine ambazo timu zingine ambazo zimekwenda robo finali ni Constantine, RS Berkane, Stellenbosch, USM Alger pamoja na Zamalek ndio timu ambazo zimekwenda robo finali ya kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans, timu ya wananchi,
Walikuwa wanakuangalia.
itakuwa ajabu nisiposema kuhusu Yanga.
Ni maajabu.
Yanga wao walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal na bao pekee likifungwa na Stephane Aziz Ki, na hivyo Yanga kuweka hai matumaini yao ya kucheza hatua robo finali baada ya kufikisha alama 7 wakiwa nafasi ya tatu, na wanasubiri mchezo wao wa mwisho dhidi ya MS Alger kuweza kuamua nani anakwenda kwenye hatua ya robo final. Al Hilal, Pyramids, Esperance de Tunis, Al Ahly pamoja na Orlando Pirates tayari wamekwisha kukata tiketi ya kucheza robo finali. Lakini pale nchini England ni kama ambavyo ulivyosikia, Arsenal ni ile ile, vikombe sio jambo ambalo wao wanalihitaji baada ya jana kutupwa nje kwenye kombe la FA kwa kuchapwa kwa penalti 5-3.
Utani na wana Arsenali wewe.
Walichapwa 5-3 bwana.
Ehe.
Kombe wao hawalihitaji. Yaani hata wakioga mjini hawaendi.
Maliza na nyingine, achana na wana Arsenal. Waache.
Aya, FC Barcelona pia walifanikiwa kutoa ubingwa wa Super Cup baada ya kuwachapa Real Madrid kwa goli 5-2. Ni hayo tu Skola, shukrani.
Jiangalie dogo.